Habari ya leo mpenzi msikilizaji, nikitumai wikendi yako imekuwa bora na shwari zaidi. Hivyo basi keti kitako ni kufahamisha yaliyojiri katika biashara. Jina langu Doreen Onyino. Tukianza na humu nchini, waziri wa fedha wa Kenya Ukur Yatani ameungama kuwa bajeti aliyowasilisha kwa Wakenya bungeni Alhamisi jioni ilitokana na maamuzi magumu ambayo akiwa na maafisa wake walifikia kwa lengo la kuendeleza nchi wakati huu mgumu. Aidha, Yatani alipongeza wadau wote walioshiriki katika mchakato wa utayarishaji wa bajeti. Alisema katika mazingira ya uhaba wa rasilimali, huku changamoto kama vile COVID-19, mafuriko na uvamizi wa nzige zikiathiri uchumi, haikuwa kazi rahisi kuandaa bajeti inayoshirikisha vipengele vyote muhimu kwa usawa. Kwa muda wa saa 1 na dakika 40, Bwana Yatani alisoma bajeti akiangazia masuala ya afya, usalama, ajenda nne za maendeleo ya serikali kati ya mengine muhimu kwa taifa hili. Kwa mfano, waziri alitenga shilingi bilioni 1.2 za kutumika kwa ajili ya wahudumu 5,000 wa afya watakaopiga jeki vita dhidi ya janga la COVID-19. Alisema wahudumu hao watafanya kazi chini ya kandarasi ya mwaka mmoja, hasa katika maeneo mashinani yanayokabiliwa na uhaba mkubwa wa wahudumu hao. Vilevile alitenga shilingi bilioni 500 kufadhili mpango wa ununuzi wa vitanda 20,000 vilivyotengenezwa humu nchini na vitakavyosambazwa katika hospitali za umma. Tukielekea nchini Tanzania ni kwamba watafiti wa taasisi ya utafiti wa kilimo Tanzania wamewataka wakulima wa mazao mbalimbali kanda ya mashariki kuwa na tahadhari juu ya mabadiliko ya tabia nchi kwa kufuata ushauri wa kitaalam. Ushauri huo ulitolewa na mkurugenzi wa TARI Ilonga kituo cha Kilosa, Dr. Joel Melio, kwa kusema ili kukabiliana na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi, wakulima wanatakiwa kufuata ushauri wa kitaalam. Alisema kilimo ndio uti wa mgongo wa taifa letu, lakini kutokana na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi, wakulima wanatakiwa kuzalisha mazao yao kwa kufuata ushauri wa kitaalam ili kuongeza tija ya uzalishaji huo. Dr. Melio alisema kituo hicho kimeunganisha nguvu ya pamoja ili kuhakikisha teknolojia ya mbegu zilizofanyiwa utafiti zinawafikia wakulima kwa wakati ili waweze kulima kilimo chenye tija kwao na kwa taifa zima kwa ujumla. Alisema katika kipindi hiki ambacho dunia inakabiliwa na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi, wakulima hawatakiwi kulima kilimo cha mazoea, badala yake wanatakiwa kufuata ushauri ili kazi yao ziwe na mafanikio. Hayo yakijiri, misaada ya kukabiliana na virusi vya korona imetolewa kwa vituo vya mabasi mkoani Mbezi nchini Tanzania. Msaada huo unatolewa wakati ambapo ujenzi wa kituo cha mabasi ya mkoani Mbezi Mwisho jijini Dar es Salaam umefika asilimia 79 na unatarajiwa kukamilika mwaka huu. Misaada hiyo ambayo imetolewa na shirika la Water Aid ni pamoja na mashine saba za kunawa mikono na sabuni lita 720. Misaada hiyo imekabidhiwa kwa ajili ya kutumika katika kituo cha mabasi Ubungo, kituo kikuu cha mabasi yaendayo haraka Gerezani na Kimara Mwisho, kwa ajili ya matumizi ya abiria wanaoingia na kutoka katika vituo hivyo. Kaimu meya wa jiji la Dar es Salaam Abdalla Mtinika alisema kituo hicho ni cha kisasa ambacho kitakuwa na mahitaji yote na kwamba serikali ilitoa shilingi bilioni 51 kwa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya ujenzi wake. Ameongeza kuwa kituo hicho kina uwezo wa kuingiza mabasi 700, magari madogo 80 na nje kutakuwa na eneo lenye uwezo wa kupakia magari 1,000. Kuhusu msaada waliopokea, aliwataka watumiaji wa vituo hivyo kuzingatia kunawa mikono ili kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona na magonjwa mengine ya kuambukiza. Na hizo ndizo zimekuwa habari zetu za biashara. Zidi kutegea kituo nambari 1 88.3 FM na kuacha mikononi mwake Walter the MC na Brandi katika kipindi Vijana na Christ. Usikae mbali. Nimekuwa msomaji wako Doreen Onyino.